Yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari magonjwa yanapona.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari magonjwa yanapona.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Waliokufa twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Waliotubu twende.
Twende, twende, waliotubu twende. Twende, twende.
Ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa dunia bye.
Bye bye, wa dunia bye. Bye bye.
Wa ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Ibilisi bye.
Bye bye, Ibilisi bye. Bye bye.
Naye Yesu.
Naye Yesu ninaye.
Naye Yesu.
Ninaye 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 Yesu. Ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Maishani mwangu ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Huduma yangu ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Ananitunza ninaye Yesu. Ninaye Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Asante Bwana. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe tena. Mahali popote ulipo unaweza chukua nafasi yako kule nyuma kwanza na wakaribisha. Kama kuna mtu your first time to fellowship together with us, kindly come and greet us. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. If it's your first time, I believe that the house of God can never lack visitors. Praise be to Jesus. So let us appreciate our sister as she comes. Kindly somebody to sanitize that place so that she can use that microphone. Amen. Is it on?
Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mgeni hapa, hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mimi ni jirani wa hii kanisa, natoka tu hapa nyuma. Nimejisikia tu kuja kushiriki pamoja na nyinyi. Kwa majina naitwa Laura Minayo.
Amen.
Ni hayo tu.
Amen. Nashukuru sana Laura, karibu tena na Mungu akubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Mungu alisema usipofanya evangelism atainua mawe zitafanya evangelism. Amen. So unaona hakuna mtu alifanya evangelism lakini amejileta. Bwana Yesu asifiwe. Feel free. Let us appreciate her once again. Karibu tena na tena. Kikundi cha wamama, Mama Maureen, you have a new guest.
So make sure mnamweka karibu asipotee. Amen. Huyu ni Mungu mwenyewe ndo amemleta. So kama wamama mkimwacha, shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Thank you so much. I believe there is somebody who has a testimony. Kama uko na ushuhuda na Mungu amekubariki na jambo na ungependa kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. So this is your time. Praise be to God. Amen. Let us appreciate our sister as she come to give a word of testimony. Thank you so much.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I want to thank God for this afternoon. He has been faithful to me. Kuna Sundays mbili nilikuwa nimepotea kidogo. Nilikuwa nashughulika, nilikuwa nimeenda interview. And lucky enough, after 3 days, I was called on Saturday last week. Nikajaza employment form. And I'm so grateful to God because I've worked in private for 6 years. Now as I'm talking like this, I'm just waiting for the posting letter to go to a public school permanently. Praise God. Amen. So I'm really humbled because si kwa nguvu zangu, ni maombi tu Mungu amenionea tu huruma when I never expected. It was just a miracle. Praise God. So I want to urge all of us that let us keep on praying without ceasing and trusting God because He's able. Barikiwe.
Thank you so much for that wonderful testimony. Indeed, when we pray for the crumbs, God gives you. Praise be to God. For good 6 years working in private, she wasn't happy. She had experienced a lot of ups and downs. As we are talking, since the schools were shut, a lot of teachers have a lot of depression because they are not working. Some, especially the private schools, those which are not established, those teachers have really suffered. And we thank God for God's grace and mercy has been upon her. And God amemsikia maombi yake. Keep coming, keep praying, pray without ceasing. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Finally, God will answer, and when he answers completely, do not forget him. Praise be to God. Keep coming, and God will keep blessing you. Maybe from that small salary, he will raise you from another bigger salary. After that bigger salary, he will open another bigger things. Praise be to God. Keep coming, keep praying, and do not give up. Praise be to Jesus. I don't know if there is somebody else kabla sijafunga hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. May God bless you. I invite the praise and worship kindly. Lead us in a short worshiping song. Then thereafter we shall be inviting the man of God. Karibuni sana. Wimbo fupi ya kuabudu, kisha tutamkaribisha neno la Mungu liweze kuja. Karibuni sana. Na ukichukua microphone kama ndo unatongoza juu ni wimbo moja, imba kana kwamba haubahatishi, imba na kama hautaimba tena. Karibu.
Haleluya. Asante Yesu. Kuna mwingine kama wewe mfalme, ila tu ni wewe Yesu. Beba tu mkono tumshukuru Mungu. Yesu ako pamoja nawe mfalme.
We adore you, Jesus, Lord.
Unaweza Bwana Yesu, unatosha mfalme.
You are so much better, God. We bless you, we honor and adore you, Rabbi. Unastahili mfalme, uheshimiwe mwamba. Utukuzwe na upewe sifa.
Mara nyingine tena turekebishe Bwana wa majeshi, kapate udongo ulio na rutuba ya kuweza kumea na kulitekeleza ndani ya maisha yetu Baba. Jina iwe na utukuzwe Baba, tupewe sifa Mungu wa majeshi. Haleluya. Asante Bwana mabwana, pewe sifa na uinuliwe Baba. It's 2 minutes to 1. And therefore we are much honored to have our assistant pastor together with us, coming to share the word. And therefore, I beseech us, let us put our hands together as we invite Pastor Makobe to come and share the word together with us. Tupige makofi tunapomkaribisha anapokuja. Bado hajafika, kwani mmechoka tayari? Sijasikia shangwe na vigelegele tukimpigia akiweza kuja. Haleluya. Asante Bwana wa majeshi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Bwana asifiwe. Najua mambo ya mitambo pia inaletanga shida.
The instruments at times bring some issues.
Naona kama sipatikani.
I see like I don't hear myself.
But now I can hear myself.
Lakini kwa sasa naweza jisikiza vyema.
Nataka tusome maandiko
I want us to read the Holy Scripture,
yale tuliyosoma katika ibada yetu ya kwanza.
the one that we read on our first service.
Tasoma Warumi 8,
Get to the book of Romans chapter number 8,
tutasoma mstari wa 31.
verses number 31.
Bwana asifiwe.
And praise the Lord.
Kama hatujapata,
If you are not yet there,
nasema tunasoma Warumi 8
Romans chapter number 8,
mstari wa 31.
verses number 31.
Hicho ndicho kitabu ambacho ni cha lengo letu la siku ya leo.
That's our text for today.
Tusome.
Let's read.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Then what shall you say about these things?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
And if God is for us, who can be against us?
Tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Bwana mabwana, katika ibada hii ya pili, Yesu Kristo, hakika tunatambua uko pamoja nasi na neno lako hakika tumelisoma. Tunaposemesana na wacha wako, Bwana majeshi, tupake mafuta. Tunakemea mambo ya usingizi ambayo inaweza kuja kinyume na wacha wako, kwa jina la Yesu ondoa. Baba, simama nasi, tulinde, tuhifadhi kwa kweli Bwana, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Tupate viti zetu.
We may have our seats.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
My name is Davis Ouma,
Naamini ya kwamba nyumba ya Mungu ina wageni kila mara.
and I believe that the house of God has visitors every time.
Nashukuru wageni wetu walioingia,
I'm grateful to God for our visitors who are in the house today.
wamekuwa katika ibada yetu ya kwanza na pia wako katika ibada ya pili.
They were in the first and now they are in the second service.
Tunawakaribisha sana, karibu tena.
We really welcome you. Welcome once again.
Nataka nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii,
And I want to thank God for giving us this opportunity
kwa kuweza kusimama tena mara nyingine mbele yenu
to again be graced to stand before you
ili tuweze kusemezana kwa neno lake takatifu.
so that we may speak unto each other the holy oracles of God.
Neno la Bwana hakika ni maji ya uzima.
The word of God indeed is a great quench.
Neno la Bwana linarekebisha.
The word of God indeed, it corrects.
Neno la Bwana linapeana mwelekeo.
And the word of God gives direction.
Na tunaomba Bwana akasimame nasi
And we pray that Lord may stand with us
na atupake mafuta mchana wa leo,
and that he may anoint us this afternoon.
na zaidi ya yote atupe ufunuo wa neno lake.
And above all, he may give us a revelation of his word.
Zaidi ya yote asituache.
He may not forsake us.
Shukrani yangu ya pili, nataka kumrudishia mchungaji wetu mkuu
My second gratitude I want to give to our senior pastor,
ambaye kwa sasa hayuko pamoja nasi,
with whom for now he's not with us.
na kwa kuwa pengine hauko katika ibada ya kwanza,
And maybe because you are not in the first service,
mchungaji wetu ni mdhaifu, yuko katika nyumba.
our senior pastor is sick and is in the house.
Najua kwamba Bwana yu pamoja naye,
But I know that the Lord is Is with him,
kwa kuwa ni Mungu asikiaye maombi ya waja wake.
because he's a God who hearkens to the cry of his people.
Naamini ya kwamba amesikia maombi yetu, na bado tutaendelea kumwombea ili akaweze kumponya, aweze kugusa kichwa chake ambacho kimekuwa na udhaifu kwa muda mrefu.
And I believe he has hearkened unto our prayer. And we shall continue to pray unto him, so that the Lord may heal him. He may touch his head that has been weak for a long time.
Najua kwamba Bwana mwenyewe anaenda kujidhihirisha na anaenda kutenda mambo makuu.
And I believe that the Lord is going to manifest himself. He's going to do great things.
Najua kwamba kazi ya madaktari, wao kazi yako ni kutibu, lakini mponyaji wetu ni mmoja, naye jina lake ni Yesu Kristo.
I know that the work of the doctors, they just rectify or they just heal. But our healer is just one. And his name is Jesus Christ.
Yeye akisema ndio, hakuna awezaye kupinga.
And when he says yes, there's no man who can go against.
Kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu akapate kupona mahala popote alipo.
And in the name of Jesus, may his servant be healed. Wherever he is, I know that the Lord has raised his hand, his healing power upon his body.
Ninajua kwamba Yesu amenyosha mkono wa uponyaji juu ya mwili wake na ameanza kusikia salama, kwa kuwa sisi tegemeo letu hakika haliko kwa mwanadamu, tegemeo letu liko katika Yesu.
And he started hearing well and feeling well. Because us, our only hope, it is not in the doctors. Our hope, it is in Jesus Christ.
Leo hii ameketi katika kiti cha enzi, juu yake hakuna Mungu mwingine, chini yake hakuna Mungu mwingine,
Today, he is seated at the rightful seat of heaven. Above him, there is none. Beneath him, there is no other God. Glory be to God.
kando na yeye hakuna Mungu mwingine.
Besides him, there is no other God.
Jina hili Yesu Kristo ndilo ambalo tumepewa sisi wanadamu, ambalo lipasalo kutuokoa sisi.
And his name, Jesus Christ, is the one that we are given as a human race that is supposed to save our sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Neno ambalo tumelisoma
And the verse that we've just read,
katika kitabu takatifu cha Mungu,
the Holy Bible of the Lord,
hii ndiyo sheria yetu,
this is our law.
na nataka upate ufahamu kidogo
And I want you to get a little bit of understanding
ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki
that the writer and author of this verse,
ambaye jina lake anaitwa Paulo,
or rather this book whose name is Paul,
najua ya kwamba tunajua historia yake.
all of us know his history.
Kabla hajabadilishwa jina na kuitwa Paulo,
He always confirmed and changed his name to be called Paul.
alikuwa anaitwa Sauli.
His name was Saul.
Akiwa angali Sauli, ni mtu ambaye aliyekuwa mwanasheria,
When he was still Saul, he's a man who was a law or a legal practitioner.
na hata baada ya kubadilishwa kuwa Paulo aliendeleza taaluma yake.
Even after he was transformed to be Paul, he continued with his profession.
Lakini kabla hajaokoka alikuwa mtu msumbufu.
But again, before he was saved, he was a great torture.
Yeye alikuwa mtu aliyefanya kazi yake kubwa kwa kwenda kuchukua sheria kutoka kwa wakuu, kuchukua barua kutoka kwa makuhani, alafu anaenda sikia mtu yoyote aliyekuwa anahubiri Injili, Injili ya Kristo Yesu, nenda anamteka nyara, namcharaza viboko, anamfunga, anapeleka mbele ya makuhani, anapeleka gerezani, anamfungia.
His work was great, his great work was to go and take the laws from the great sites, to take the letter of arrest from the hand, and he proceeds. When he hears anybody who was preaching the gospel, the gospel of Jesus Christ, he will go and take captive, and he will able to capture them and bound the person and take him before the judges, take them to the prison, and they will imprison them.
Maana yake Injili ya Kristo Yesu isije ikaendelea kuhubiriwa.
The only reason the word of Jesus Christ should not continue once again to be preached.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Lakini Mungu wetu ambaye ni Kristo Yesu, kiwa ameweka kitu ndani mwako ya kwamba utaenda kuhubiri injili yake, haijalishi uko na nguvu gani, haijalishi uko katika hali gani, hata kama wewe ni simba, yeye akisema ya kwamba utabadilika na uende hubiri injili ambayo impasayo Kristo Yesu, atakutafuta popote pale ulipo na atakubadilisha.
But our God, who is Christ Jesus, once he's put something inside you, that thou shalt go to preach his gospel. It doesn't matter what kind of power you have. It doesn't matter what kind of condition you're in. Even though you are a lion, when he says that he shall change, and you shall go to preach the gospel, that is supposed Christ Jesus, he shall look for you wherever you are hiding, and he shall change you.
Na ndiposa mwana huyu, mwanaume huyu ambaye jina lake ni Paulo, sasa alipokuwa njiani akielekea Damasco kwenda kutesa kanisa, kutesa watumishi wa Mungu, kutesa wakina Filipo, kutesa wakina Petro, kutesa wakina Yohana, kutesa wakina Tomaso.
That's why this man, his name is Paul, when he was on the way heading to Damascus to go and persecute the church, to persecute the servant of God, to persecute Akina Philip, to persecute Peter, to persecute John, to persecute Thomas.
Andiko yanasema Bwana wetu ambaye ni Kristo Yesu
The Bible says that our Lord, who is one of Consuming fire.
naye alikuwa anaandamana naye pamoja, akienda naye akitaka kumwonyesha kwamba wewe Sauli hauna nguvu juu yangu mimi, bali ni Kristo Yesu.
He was together with him. While he was going with him, when he wanted to show him that you, Saul, you have no power upon me, called, who Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Akiwa njiani, akiwa anaelekea, maandiko anasema akiwa na nguvu zake aenda kutesa kanisa.
When he was on the way, heading, the Bible says, when he has your power, he went to persecute the church.
Alifika njiani, akielekea, kilichofanyika, Bwana wa mabwana, Simba kabila la Yuda, ambaye ndiye jana, leo, hata milele, akampiga Sauli, akaanguka chini.
He got to the way. When he was heading, it happened. The Lord of hosts, the Lion of the tribe of Judah, who is yesterday, same today, and forever. He destroyed him. Saul went down.
Kasikia sauti kinena kutoka mbinguni, kasema, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
He heard a voice speaking upon the heavens. And he said, "Oh Saul, why are you persecuting me?"
Sauli akashangaa, ni nani nimtesaye?
And Saul was amused. Who am I persecuting?
Lakini nataka nikuambie, Yesu akanena kutoka kwa kiti chake cha ya kwamba unayemtesa sio mwingine bali ni mimi, Kristo Yesu.
But I want to tell you, Jesus spoke from the heavens that the one you're persecuting is none, but it is me, Christ Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be unto God.
Sauli akiwa na nguvu zake katika ujana wake, mwanasheria, alikuwa ameamua kulitesa kanisa, lakini Bwana wa mabwana, nataka nikwambie kabla sijaendelea, Bwana anataka kusema ya kwamba yeye wote aliyewachagua, angalia wakina Petro, walikuwa wavuvi wa samaki, watu waliokuwa wa bidii, watu ambao hawakuwa wameketi tu kitako na kungojea.
And Saul, as he had his own carnal mind, in his own young temper, as a lawyer, he had decided to persecute the church. But the Lord of hosts, I want to tell you, just before I proceed, the Lord wants to say that him and him alone, all that he chose, people like Peter, they were fishers of men. They were so hard working. People who were not just lazy, awaiting.
Hao ndiye aliyewaita na akawafanya wanafunzi wake.
Those are the people God called. He changed them to be his disciples.
Baada yake, ukisoma Biblia, mitume wote aliyewachagua hakuna yule aliyempata meketi tu katika hali ambayo sio kujishughulisha, na akamuita, njoo kaandamane nami.
His meaning, when you read the Bible, all the apostles that he chose, there is none of them that was found just seated in the way that is a lazy way. And he called John, come and be with me.
Aliita mitume ambao waliokuwa ni wavuvi wa samaki, aliita wale waliokuwa watoza ushuru, aliita wale watu waliokuwa wenye bidii, ndiye aliyewaita.
He called the apostles, fishers of men. He called those who were tax collectors. He called those who were hard workers. And the ones he called. And that's why he called Saul as he was persecuting the church.
Ndiposa alimuita Sauli kiwa anatesa kanisa, kajua ya kwamba huyu anaye tekeleza mambo haya ya kutesa kanisa langu kwa bidii yote aliyo nayo, huyo ndiye nitakayemtumia ili injili yangu ikasambae katika ulimwengu wote.
And he knew this, persecuting the church, to persecute my own church with all the family he has, he's the one that I'll use so that my gospel can go across to the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Na ndiposa tunaona baada ya Sauli kuanguka chini, kasikia sauti imetoka mbinguni kinena naye ya kwamba unanitesa mimi.
That's why we see after Saul went down, he heard a voice from heaven speaking unto him, now why are you persecuting me?
Kana akituma Bwana akituma mzee mmoja aende kamwombee Sauli.
The Lord sent one elder to go and pray unto him. Saul.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Naona watu wakitetemeka.
I see people are so frightened.
Yeyote aliyekuwa anatumwa, nasema kama ni Sauli, mimi siwezi enda.
Anyone that was being sent, they'll say if it's Saul, I cannot dare go there.
Oh, haleluya.
Praise be unto God.
Kile kuna mzee mmoja aliyejitia nguvu, kenda akamwombea Sauli, akakaa chini yake kwa muda akijifundisha kazi ya Bwana.
But there's one elder who has strengthened himself. He said the Lord and went ahead to pray for him. And Saul sat beside him. When he was learning the work of the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na baadaye Sauli akalipobadilika, na sasa anaitwa Paulo.
And later on, Saul, when he transformed, now he's called Paul.
Paulo ameandika neno hili katika kanisa la Warumi, na anawaambia basi tuseme nini juu ya hayo?
That's why he's wrote this word of Romans in the church of Rome. And he tells them, what shall we say unto these things?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
If the Lord is on our side, then who can be against us? Glory.
Bwana asifiwe. Ni baada ya Sauli kubadilishwa, akaitwa Paulo, akaanza kufanya kazi ya Mungu.
It's just after Saul was transformed and he was called Paul. He started doing the work of God.
Sasa anagundua ukuu ulio ndani ya jina hili moja, jina la Yesu Kristo.
And now he realized the greatness that is inside this one name, the name Jesus.
Yeye ndiye aliyetangaza, yeye ndiye aliyehubiri Injili kwa ukubwa katika kitabu hiki, katika sehemu ambayo ni Agano Jipya.
He's the one who declared. He's the one who preached. The oracles in greatness in the word. In this place, the New Testament.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Aliyekuwa anatesa kanisa,
The one who persecuted the church.
Bwana asifiwe, yeye ndiye anayetuambia ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Praise be unto God. He's the one who tells us that if the Lord is on our side, none at all can be against us.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Oh, haleluya.
Praise God.
Nataka tuende katika Kumbukumbu la Torati.
I want us to go to the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati 28.
Deuteronomy chapter number 28.
Tunasoma mstari wa 7.
We read verses number 7.
Neno la Bwana linasema,
The word of the Lord says,
Bwana atawafanya adui zako
the Lord will cause your enemies,
wainukao juu yako, kupigwa mbele yako, watatokea kwa njia moja,
those who rise against you, to be defeated in your face. And they shall come out in one way,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
and will flee before you in 7 different ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Bwana akiwa upande wetu, neno la Bwana limesema ya kwamba hakuna yeyote atakayekuwa kinyume nasi.
When the Lord is on our side, the word of God has said, there is none at all who shall be against us.
Nalo neno ambalo tumesoma katika Kumbukumbu la Torati, kitabu kilichoandikwa na mzee wa imani ambaye ni Musa.
The word we've read, Deuteronomy, and it was written by a great man of faith, who is Moses.
Tunajua Musa ni nani?
We know who Moses is.
Anaandikia kanisa wana wa Israeli, anawaambia ya kwamba maadui zako watashikana kwa njia moja kukabili, lakini wacha nikuambie, watakapokukabili
He writes to the church, the children of Israel. He tells them that your enemies, they will come together in one way. They come before you. Let me tell you, when they shall come before you, what is going to happen?
kitakachofanyika, kwa kuwa Bwana yu upande wetu.
And because the Lord is on our side, glory, hallelujah.
Bwana asifiwe.
What is going to happen?
Kitakachofanyika, watashikana katika umoja, ili waje wakutese, ili waje wakuangamize, ili waharibu biashara yako, ili waharibu jamii yako, waharibu ndoa yako.
They will be together in one way to come and torture you, to come and calamize you, to destroy your business, to destroy your family, to destroy your marriage.
Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba licha ya kuwa watakuwa wameshikana katika umoja, katika ushirikiano, Bwana anasema ya kwamba wao watatawanyika mbele yako kwa njia 7.
The word of God has said, it says that despite they will be together in one way, in unison, the Lord says that they shall be scattered before you in 7 ways.
Maana yake hawatakuwa na nguvu tena.
The meaning, they will have no strength anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
I praise be unto God.
Maadui zetu hawana nguvu kwa kuwa neno la Bwana hakika limesema.
Your enemies, they don't have any power. The word of God says, I said, hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Yesu apewe sifa.
Praise be unto Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ambapo unatoka,
Where you come from,
najua kwamba kuna changamoto nyingi.
there are many challenges.
Nilisema kwa ibada ya kwanza ya kwamba usidhani ya kwamba unapokutana na hawa watu wenu ambao wengine ni wa karibu na jamii yenu,
And I said in the first service that don't think that when you meet with these your people, some of them are close relatives.
ukiona wanakuchekea,
When you see them laughing and smiling at you,
wanakuchekea tu hapa kwa mdomo, lakini ndani ya moyo hakika wanayokuwazia ni mambo mabaya ya ajabu.
they're just smiling on the face, but deep down their hearts, whatever they are perceiving about you, they are great bad things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Lakini wewe uheri ya kwamba ulichagua njia ya Bwana, njia ya pekee inayoweza kutukomboa, njia ya pekee inayoweza kutuweka huru, njia ya pekee ambayo sisi tunastahili hakika kuishia.
But you are lucky that you chose the way of the Lord, the only way that is able to change us, the only way that can set us free, the only way that we are supposed to indeed to live for.
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Yesu akiwa upande wetu, kuna awezaye kuwa kinyume?
Jesus, when he is on our side, is there anyone who can be against us?
Najua kwamba kuna changamoto ndani ya maisha yako, kuna changamoto katika ndoa yako, kuna changamoto katika biashara, kuna changamoto katika kazi, kuna changamoto katika jamii, kuna changamoto kwa kila lolote lile ambalo unalogusa kwa mikono yako.
I know there are challenges. There are obstacles in your life. There are obstacles for you. Challenges at your work. Challenges in your family. Challenges in everything that you have put your hands on.
Lakini nimekuja kuambia, nikukumbushe tu ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba usife moyo.
But I came to tell you, just to remind you, the word of God reminds us, don't be faint-hearted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Endelea tu mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele katika jina la Yesu, na utafanyika mshindi.
Continue pushing ahead. Continue pushing forward. Continue pushing forward. Continue pushing forward. Push forward. Push forward. In the name of Jesus. And you shall be made a great winner.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Sisi hatutegemei wanadamu, kwa kuwa neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba mtegemeaye mwanadamu hakika amelaaniwa.
We don't depend on human beings, because the word of God says in Jeremiah, whoever looks around human being, cursed is the man.
Sisi tunamtegemea yule aliye hai, ameketi kwa kiti cha enzi, juu yake hakuna mwingine, chini yake hakuna mwingine, nalo ni jina moja, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo.
We look up to God, who is the alive, sitting on the throne of heaven. Above him there is no one. Beneath him there is no one. One name, the name with power, the name with authority, the name with authority.
Tukiliita wagonjwa wanapona, tukiliita waliofungwa wanafunguliwa, tukiita jina hili waliofinyiliwa chini wanainuliwa, tukiliita waliopagawa na mapepo, mapepo yanatoroka.
When we call it, the sick are healed. When we call it, those who are bound are set loose. When we call this name, those who are oppressed, they are uplifted. When we call it, those who are demon possessed, the demons go away.
Ndiposa neno la Bwana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza, neno linasema aliwaita wale 12, kawapa mamlaka juu ya mapepo, wakiyakemea mapepo yanatii na yanatoroka.
That's the word of God. In the book of St. Luke, chapter number 9, verses 1, the Bible says, he called the 12, gave them authority upon the demons. When they cast them, the demons respect them, and they go away.
Kigusa mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa wanapona.
When you touch their hands upon the sick, the sick will be healed.
Jina pekee ni jina la Yesu, jina lenye uwezo, jina ambalo ninaomba Bwana anisaidie ya kwamba maisha yangu yote nimalize nikiwa katika uwepo wake.
The only name, name of Jesus, name with authority, the only name that I pray to help me my whole life. May I end inside his presence.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Oh, haleluya.
Glory, hallelujah.
Tunazungumza kuhusu nguvu katika jina la Yesu.
We are talking about power in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Yesu ana uwezo.
The Lord has the power and authority.
Yesu ana nguvu.
The Lord has power.
Yesu tunayezungumza juu yake, yeye ndiye aliyeshuka katika gereza, mahali ambapo Paulo na Sila walikuwa wamefungwa, wamefungiwa wasiende kuhubiri Injili ya Kristo Yesu.
The Jesus you're speaking about is the one who came down from the prison where Paul and Silas were bound. They were bound there. They should not go to preach the gospel, the gospel of Christ Jesus.
Lakini jambo linalonifurahisha ya kwamba Yesu aliposhuka katika gereza, milango ya juu iliyokuwa imefunga gereza lile na mikatale yote yakakatika, na wanaume hawa wakapata nafasi ya kuondoka na kuendelea na injili.
But one thing that is making me happy is that when Jesus came down inside the prison, and the gates of the prison that were locked up, the prison, and all the chains, they were broken. And this man, they got the opportunity to get out and to continue with this gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Yeye ndiye tunanena juu yake, na nimekuja kuambia ya kwamba ana uwezo wa ajabu, ana mamlaka ya ajabu.
That's the one I'm speaking about today. And I came to tell us, he has the authority, he has the power.
Yeye akiingia ndani mwako, mambo mabaya yote yaliyopandwa ndani mwako, yeye ana uwezo wa kuyaondoa na kukuacha ukiwa huru.
When it comes inside you, all the bad roots that have been put on you, he is able to uproot them and to let you free.
Mapepo hayana nafasi katika maisha yao, katika jina la Yesu.
The demons have no opportunity in your life. In the name of Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo gani la kusumbua katika maisha yako?
What is this that is disturbing you inside your life?
Bwana asifiwe.
Glory, hallelujah.
Ni changamoto gani ambayo umeona ya kwamba sasa imekuwa ni mazoea yako?
What kind of challenge that you've seen that now you're used to it?
Bwana ana uwezo wa kubadilisha.
The Lord has the authority to change you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Najua kuna vijana mahala hapa, vijana wadogo ambao wanatarajia kuingia katika ndoa,
I know there are young men here, the young people, teenagers, they're expectant to get into marriage.
lakini mahali ambapo unatoka Wazee ambao walioketi wakafanya mikutano, wakagonga gonga vibuyu, wakiita jina lako, kasema kwamba tunataka kijana huyu asije akaoa, asije akakuwa na jamii, asije akaendelea mbele.
But where you come from, There are elders that are just seated and they did their own meetings. They're able to beat their drums, calling your name and cursing your name, and say, this young man, never to marry, never to have a family, never to move forth.
Na wakasimama wakapangusa mikono, kasema sasa hiyo tumemaliza.
And they stood, they washed their hands. And now we are finished with that one.
Nataka kuwatangazia ya kwamba kunaye aliye na uwezo juu ya kutokuwa na ndoa, utabarikiwa katika jina la Yesu.
I want to declare to them, there is the one who has authority upon not having a family. You shall be blessed in the name of Jesus.
Bwana mabwana amesema akiwa upande wetu hakuna awezaye kuwa kinyume nasi.
The Lord of Lords has said, if he is on our side, there is no one who can be against us.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Kuna walio mahala hapa,
There are those who are here, you're planning.
unapanga, napanga, unapangua.
You plan and displan.
Nataka kwenda angalau nijenge boma yangu, lakini kwa kuwa kuna ufungwa
You want to go to build your own home. But because there's some bit of blindness
ambao wanadamu wametenda
that the human beings have their own hands on it and thought that they have the authority.
na kufikiria ya kwamba wana uwezo, wewe umeketi chini ya sauti hii,
You are seated under this sound of my voice.
nimekuja kutia moyo ya kwamba kunaye mmoja ambaye sisi tunaamini ndani yake, naye sio mwingine.
I came to encourage thee. There is one whom we believe in. He is none.
Hatubahatishi.
We don't take chances.
Jina hili la Yesu Kristo ndilo ambalo mitume walihubiri.
This name of Christ Jesus is the one the apostles preached about.
Jina hili la Kristo Yesu ndilo jina ambalo walilitangaza na mambo makuu yalitendeka.
This name of Christ Jesus is the name they declare. Great things happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Yesu akiwa katika huduma
When the Lord was in the ministry,
kafika katika kisima cha Bethsaida.
he got to the port of Bethsaida.
Alipofika hapa akapata mwanaume mmoja ambaye alikuwa amelala hapo miaka 38 akiwa anangoja ya kwamba malaika anapokuja na kutibua maji ili apate vile atajiingiza ndani ili apate kupona, kwa kuwa Roho Mungu alikuwa akishuka katika visima vile na kutibua maji.
When he got there, he found one man who slept there for 38 years as he was waiting that when the angel comes and stirs up the water so that he may jump inside and get the healing. Because the Holy Ghost Lord was coming down in those kind of pots and stir up the water.
Aliyetangulia kuingia ndani, yeye ndiye aliyepona kila aina ya magonjwa yaliyokuwa katika mwili wake.
Whoever got him first, they received the healing. Any kind of sickness that was in their bodies.
Mwanaume aligoja miaka 38.
This man was patient for 38 years.
Naongea kwa mtu hapa ambaye ako miaka 20, 22, maybe 30, haujafikisha hata 38, lakini wewe umekata tamaa.
I speak to someone here who's 20 years, 22 years, maybe 30 years. You are yet to get to 38. But you've already given up.
Naona ya kwamba nimefika mwisho.
You see that you've gotten to the dead end.
Mwanaume huyu alikaa hapa 38 years akiwa anatarajia.
This man alikaa hapa for miaka 38, expecting.
Naona hata alikuwa amechoka, kwa hata amekata tamaa.
I see he was even tired. He had given up.
Yesu alipofika mahali pale, kamtizama, kamwambia, sikia, chukua godoro lako, ondoka na uende zako.
When the Lord got there, he looked at him and told him, listen, take your things, leave and go.
Kaanza kujitetea, mimi ninapo maji yanapotibuliwa, napotaka nitangulie, wengine wanaenda mbele zangu.
He started defending himself. When the water is stirred up, when I just want to get it, others overtake me.
Kamwambia, sitaki kuisikia historia zako, kile kile nimesema, chukua godoro lako, ondoka na uende.
He told them, I don't want to hear your stories. One thing I've said, take your luggage, wake up and go.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Mwanaume huyo kachukua godoro lake, kaonekana amebeba, anaenda zake.
This man, he took his grave, he carried it, and he went.
Yeye hakuenda katika utaratibu wa kuanguka ndani ya maji, kwa kuwa Yesu Kristo yeye ako zaidi ya yale maji.
Him, he didn't go in any way to fall inside the water. Because Christ is above the water.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Na kweli huyo mwanaume akapona na akaenda zake.
Indeed, the man was healed, and he went his way.
Wewe uliye mahala hapa, ule umri ulio nao haijalishi, uko na miaka 50 na unalia kwamba haujabarikiwa, siku ni leo ambayo Bwana ananena juu yako.
You who's here, your age, it doesn't matter. You are 50 years, you're crying you're not blessed. Today is the day that the Lord is speaking up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Anataka umkubali kutoka ndani ya moyo.
He wants you to accept it from inside your.
Yeye ni mwaminifu na atatenda alivyomtendea mwanaume aliyekuwa amelala miaka 38 na akapata uponyaji.
He's faithful. He'll do it. The way he did for this young man who slept for 38 years, and he got the healing.
Saa zile zile
Ana uwezo wa kufanya jambo hili hata leo hii katika mimbari hii.
Immediately to do this even today in this altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Nataka nikuambie ya kwamba tunamtangaza yule aliye na nguvu, na yeye ndiye yule ambaye neno linasema ya kwamba kila goti litapigwa mbele ya kiti chake cha enzi, na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana.
I want to tell you that we declare the one with the authority. The Bible says that every knee shall bow before his throne of and every tongue shall confess that Christ Jesus is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, hallelujah.
Haijalishi wanakimbia wapi na wapi, lakini siku ya kiyama inakuja ambayo maandiko yanasema sote wenye mwili tutaenda mbele ya kiti cha enzi, tutapiga magoti na kukiri kwa kinywa chetu ya kwamba Kristo hakika ni Bwana.
It doesn't matter where they're going, but a day of judgment is coming. The Bible says all of us of the flesh will go before the throne. We shall go down on our knees and confess on our tongues that Christ Jesus, indeed he is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be unto God.
Wewe una bahati, mambo haya umeyagundua mapema.
You are lucky. These things you've known earlier.
Sisi hatubahatishi, hatuendi kando kando kutaja mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
We don't take chances. We don't go aside. Father, Son, Holy Ghost.
Sisi tunamjua tunayemwabudu, naye jina lake ni Yesu Kristo.
We know the one we worship. His name is Christ Jesus.
Leo hii ameketi kwa kiti cha enzi na anatusikia tunapomuita, akisema utapona maradhi iliyo ndani ya mwili wako, hakuna awezaye kufunga.
Today he is seated on the throne of heaven. He is hearing us when we call him. When he said he shall be healed. The sickness inside, no one can close.
Kifungua mlango wa baraka zako, hakuna awezaye kufunga.
When he opens up of your blessing, no one will close.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Ninaomba sote tusimame kwa miguu zetu.
I want all of us to be on our feet. On our feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitawaalika waimbaji, watatuongoza kwa wimbo wa kuabudu, na kisha baadaye, ikiwa unahisi ya kwamba unahitaji maombi kwenye mimbari hii, madhabahu haya yako wazi, utapata nafasi hata kama ni mtu mmoja, ili tuite jina la Yesu mahala hapa, na ninaamini Yesu atatenda.
I'll invite the singers.
Karibu sana waimbaji, mtuongoze kwa wimbo wa kuabudu. Karibu sana katika jina la Yesu. Karibu sana.
Inua mikono yetu kwa maisha yetu, Mungu aweze kutuguza. Niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba uniguze tena, niguze tena, niguze, niguze tena, ninaomba Baba uniguze tena, niguze, niguze tena, niguze Bwana, niguze tena, ninaomba Baba niguze, niguze, niguze Bwana, niguze, niguze Yesu, niguze tena, ninaomba Baba tuguze, tuguze Yesu, niguze, guza mwili zetu Bwana, guza Baba, ninaomba Baba niguze, niguze, tuguze Bwana, niguze, guza mchungaji wetu, niguze,
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante, tuinue mikono yetu juu tumwambie Bwana jambo. Na ikiwa unahitaji la maombi, madhabahu haya yako wazi. Nakaribishwa, njoo tumuite Yesu. Na Bwana mabwana, Simba wa kabila la Yuda, hakika anaenda kunena nasi, kwa kuwa hakika ni mwaminifu. Njoo katika madhabahu haya.